Lakini ana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ninyi mliosema umeokolewa kwa imani, yaani umeokolewa tu kwa Verse, je, ile imani yaweza kumwokoa? Angalia kitu hiki. Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akamwambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asimpe mahitaji ya mwili, yafaa nini? Sasa hili sio langu, hili la Biblia. Kila siku nasemaga, mmetoka kwenye kanisa, mwende na amani, kaote moto na nuru. Biblia inasema yafaa nini? Nani kaleta sadaka mahindi? Simama ulipo. Kwa nini usilete kwa imani? Alafu yaani kana mtumishi, mimi kwa imani natoa debe 3 za mahindi. Alafu kabaki nayo. Kaa. Kwa nini usitoe kwa imani? Kwa yaani tendo kubwa hili ni kwamba mimi kesho naenda kusaga na kula. Kwa huyu imani yake imeonekana nini? Kwa hiyo ina nguvu ile imani. Kwamba ukimwambia leo mtumishi, umeniambia mimi nipone kwa imani, na mimi nitatoa fungu la kumi kwa imani, nitashindana. Yaani ukitaka kushindana na mchungaji, mwambie na mimi sadaka ya fungu la kumi nitatoa kwa, alafu mwambie tu bwana, yaani nashukuru Mungu sana nimebarikiwa, nimepata milioni 100 mahali, lakini mtumishi nitatoa kwa imani. Hapo mnakosana na mputi. Hawezi kukuruhusu kutoa kwa, hawezi. Hawezi kukuruhusu kutoa kwa. Sasa yamfaa nini mtu aambiwe kwamba nenda kaote moto, alafu wewe una mahindi na mtu amefika analia njaa saa 8 za usiku, mtu amekuja anasema nabii, mimi sijala, utaanza kumwambia maombi ya shibe? Ni kuangalia tu jikoni kiporo kiko wapi, kama kimebaki, kama kikubaki bwana jamani, basi tuangalie hata hii, tuchemshe chai, upige chai kidogo, ulale usingizi uje, kesho asubuhi asubuhi chai. Ndio siku moja uwe na njaa, alafu uende pale Mbeya Piki uanze kula kwa imani. Kama mimi njaa inaniuma bwana, si ndio mlivu wa Kristo? Wakati wa kufanya kazi amtaki. Mimi bwana, mimi bwana.